Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammad man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin hadiyan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid qalbi bijaahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana wa mabwana, kiongozi wa umma, mwenye kuigwa, aliyeifanya ibada miaka 1400 iliyopita, ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhisha kumuiga yeye ibada ambayo kwamba ameifanya, na si ibada nyingine, ni ibada ya saumu. Ndugu zangu, insha Allah nataka leo tujaribu kuzungumza kuhusu majina mawili ya ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba katika Al-Qur'anul Karim utayapata katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wakati Nabii Allah Saleh alipozungumza, kama itakuwa sijakosea aya, kisema inna rabbi qaribun mujib, sampuli hivyo ya aya, hakika Mola wangu qaribun, yuko karibu, mujibun, ni mwenye kujibu. Na vile vile majina kama haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utayapata katika zile ayatu siyam, aya ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha ndani yake saumu. Taipata aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwamba Mwenyezi Mungu ni qaribun mujibun. Ni nini maana ya qarib? Qarib ni mtu yoyote ambaye kwamba yuko karibu na wewe, kuwa karibu hali ya juu, utasema huyu ni karibu, huyu ni mtu wangu wa karibu, huyu ni sahiba yangu. Katika lugha ya Kiswahili wengine wasema huyu ni ubavu wangu. Kama namna ubavu wako ulivyokuwa karibu na wewe, ukanasibisha ubavu kama ule na mtu mwingine kwamba huyu ni mtu wangu wa karibu. Mujibun ni mtu ambaye kwamba hujibu. Katika lugha ya Kiarabu wenye kujibu wamekuja katika majina mawili. Kuna mujibun na kuna mustajibun. Mujibun ni mtu ambaye kwamba kipindi chochote utakachomuomba haja zako atakujibu wakati huo huo. Mustajibun ni mtu ambaye kwamba kwanza atakutolea sababu, atakupeleka hivi, atakupeleka vile, kisha ndo atakujibu lile ombi lako. Kwa hivyo tupata kuelewa kwamba si kila qaribun ni mujibun, bali qaribun yaweza kuwa mustajibun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipamba na sifa kama hii kwamba ye ni qaribun, yuko karibu na mwanadamu katika hali yake yoyote, hata katika umauti. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi tuko karibu na yeye mwanadamu wakati roho yake yamtoka, lakini nyinyi hamuoni. Katika suratu Qaf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tuko karibu na mwanadamu kuliko hata hablul warid. Hablul warid ni ule mshipa katika koo yako ambao kwamba lau mshipa kama huu utakuja kukatwa hauwezi tena kusaidika hata kwa operation ngapi. Mshipa ukikatika na maisha yako yamefanya nini? Yamekatika. Kwa wale wenye kuchinja wanyama huujua mshipa huu kwamba kumchinja mnyama waweza mchinja akachukua muda sana kutulia, eh? Lakini kuna baadhi ya wachinjaji wakimchinja yule mnyama chini ya dakika 5 mnyama kama yule habari yake imefanya nini? Imeisha. Watakwambia kuna mshipa bana atakaniwa ulenge. Hivyo huu mshipa uko kwa kila mwanadamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba yuko karibu na mja wake kuliko hata huo mshipa. Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa ni watu wana raghba sana ya akhira. Wakaenda wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tueleze kuhusu Allah, tueleze kuhusu Mola wetu, kwa sababu siku zote huwezi kukumpenda usiyemjua, huwezi kujikurubisha kwa usiyemjua. Kwa hiyo wao wakataka alilmu bimaarifatillah, wakataka elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faasa, wakishaelezwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kuelezwa kwao ikawa ni sababu ya wao kuzidisha mahaba, kuzidisha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuzidisha kuyafanya mambo ambayo kwamba yatakuwa ni sababu ya kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusikia suala kama hili aulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akateremsha aya katika zile aya za saum akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi, pindi watakapokuuliza wewe waja wangu. Angalia lugha aliyotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi, pindi watakapokuuliza wewe waja wangu. Hakusema wa idha sa'alaka almu'minun, wa idha sa'alaka almuttaqun, wa idha sa'alaka almuhsinun. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba yoyote atakayemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa yake ni lazima awe ni abdun, awe ni kiumbe ambacho kwamba kimeumbwa, sawa awe muovu, sawa awe ni mwema, sawa awe katika hali yoyote ambayo kwamba atakuwa nayo, kile ambacho kwamba akitaka Mwenyezi Mungu kwako wewe ndio uwe ni mwenye kumuuliza utakalomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni jambo moja tu, ni lazima wewe uwe nani? Uwe ni mja. Kwa hivyo, wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi. Angalia sigha iliyokuja siku zote, ukija ukimwambia mtu Kwamba bana fulani akija kukuuliza kuhusu mimi, pengine aniuliza niko wapi, mwambie niko msikitini, mwambie niko sehemu kadha wa kadha, mwambie niko sehemu ambapo kwamba atakuja nipata. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumia lugha gani? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi watakapokuuliza wewe waja wangu kuhusu mimi, Mwenyezi Mungu akusema faqul lahum, sema kuambia wao inni qaribun, la kwamba mimi niko karibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha ule ukaribu ambao kwamba yuko karibu na mja wake kiasi cha kwamba katika Al-Qur'anul Karim ajibu swali la mja wake yeye mwenyewe bila kutumia wasita wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha sa'alaka ibadi anni, basi pindi watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, Mwenyezi Mungu ajibu mimi niko karibu. Hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie niko karibu. Suala la waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijibu yeye mwenyewe, tofauti na sehemu zote katika Al-Qur'anul Karim. Qul huwallahu ahad, sema kuambia wao Mwenyezi Mungu ni mmoja. Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum, sema kuambia enyi nyinyi Mayahudi ikiwa mwadhania, na kul zingine katika Al-Qur'anul Karim. Lakini ilipokuja ni masala ya ukaribu wa mja na Mola wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam qul, sema kuambia wao, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejibu swali la waja wake yeye mwenyewe akisema fa inni qaribun, basi mimi niko karibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko mbali, tofauti na sisi waja wake. Sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa mbali na Mola wetu. Sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsahau Mola wetu. Sisi waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala husahau kwamba kuna Mola anayepasa kuabudiwa. Kwa hivyo kila tunapojiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yuko karibu, bimaana kila unapojivuta mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajivuta karibu na wewe. Maisha yako wewe huwezi enda mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitoa mfano, twaona katika video tofauti tofauti namna gani mwanadamu wakati wa kumkumbuka Mola wake ni wakati wa dhiki. Angalia watu wakiwa katika safari ya anga, ile ndege ikitokea pale juu yetu turbulence ama ni kitu gani, yani ndege ikawa yatingishika tingishika, zikashuka zile maski, watu huziita malakul maut, Nasikia jina lake watu huita malakul maut. Kwamba ukiona zile zimeshuka wewe jua kuisha, ndege kama hii itakwenda kuanguka. Kwa zikishashuka zile malakul maut, yani hizo vitu za kuvaa, kila mwanadamu pale pale huwa hafidh, kila Muislamu huwa hafidh hapo hapo. Mtu akafikiria nisome sura gani, utasikia mtu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na mtu kama huyo huyo kuanzia ndege ya paa alikuwa ashavaa headphones zake, ashaeka cha kuweka, yuwatizama, mwenye kusoma vitu vyake yuwasoma. Lakini kila yakija masala kwamba ni umauti hivi sasa, kila mtu kumbuka Qur'an. Wengine wakasoma kul huwallahu ahad Allahu samad, watu wakakumbuka kuna Qur'ani ya kusomwa, kuna Mola anayeweza kutusaidia wakati huu. Angalia kisha yule pilot anapotangaza kwamba ilikuwa ni itilafu tu ya kihali ya anga, lakini hivi sasa ndege imetulia, inshallah tutasafiri safari yetu salama. Watu wafanya nini? Alhamdulillah. Sasa bana, mtu akaendelea shughuli zake, kuangalia movie zake, wa kuendelea na mazungumzo, ataendelea na mazungumzo, angalau hata mwanadamu kushtuka ukasema hii safari yote ngoja nisome Qur'ani, hii safari yote ngoja nilete adhkari. Mwanadamu siku zote hujiweka mbali na Mola wake, akamkumbuka wakati wa dhiki. Sisi huketi majumbani, majumba hayasomwi Qur'ani ndani yake.
Watoto wetu hatuwalei katika mazingara ya Kiqur'ani, kisha ikitusibu sisi misiba ukatafuta na kutafuta tiba, cha mwisho Muislamu kumbuka nini? Mwiteni ustadhi, mwiteni ustadhi aje afanye kisomo, mwiteni shekhe aje asome Qur'ani. Mtu ndo humkumbuka nani? Humkumbuka Mola wake. Kwa hivyo mwanadamu daiman abadan yuko mbali na Mola wake, lakini Mola wake asema fa inni qaribun, mimi niko karibu. Kwa hivyo kila unavyojiweka mbali na Mola wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudhihirisha mapenzi yake juu yako, asema siku zote mimi niko karibu na mja wangu, hata kaenda mbali kiasi gani. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, pindi wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu. Akishakuwa karibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi yake ni nini? Asema ujibu, najibu, ndo ile mujibun, ujibu najibu, ismul fa'il yake itakuwa mujibun, kwamba mimi hujibu, najibu nini? Da'watad da'i. Katika lugha ya Kiarabu da'watun ni dua moja. Ukisikia duaun ni dua wakati mtu ana tabia ya kuomba dua mara kwa mara, zitaitwa duaun. Lakini ikiwa ni dua moja na ukishaomba hiyo dua moja ndo basi huombi tena, Kiarabu huitwa da'watun, yani ni dua iliyoombwa siku moja na haijawahi kuombwa tena. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yuwajibu hiyo da'wa. Si lazima kwamba Mwenyezi Mungu kujibu dua zako wewe kila siku rabbana atina fid dunya hasana, rabbana hakadha, rabbana hakadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema si huko, huko mbali. Ujibu da'wata, najibu dua moja ambao kwamba angaa mwanadamu atanikumbuka siku moja kwamba mimi Mola wake, akanyosha mikono akasema ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ujibu, nitaijibu hivyo hivyo. Ndio maana tukasema si kila qaribun ni mujibun. Ikiwa mtu atajitenga na mtu wake wa karibu alokuwa akisema huu ni ubavu wangu, huyu ni mtu wangu wa karibu, lau atajitenga naye kwa muda kisha akamtumia angalau ujumbe, salamu alaikum ndugu yangu, ilikuwa na kuomba kitu fulani, hebu tuzungumzeni saraha. Wewe ambao kwamba ulishatengwa miaka yote hiyo, ukishaona ile message fulani ankutumia pale, salamu alaikum bana, naomba kadhaa kutoka kwako, utaijibu? Kiwa na damu utaijibu? Huwezi jibu. Sema siku zote hizo anikumbuki, yanikumbuka leo kwamba mimi niko ndo anitumia, kisha utaonyesha na watu, angalia fulani huyu, siliwaambia atarudi, siliwaambia atafanya hivi. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kukujibu kama anavyokujibu Mola wako. Hata mzazi wako ukitengana na yeye kwa muda, ukituma message kiubinadamu yaweza sikujibu mpaka utume message nyingi, uombe msamaha, sijui aliyopita si ndwele, tufanye nini, tugange ajayo, upige na masimu ndo afikirie kukujibu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza katika hii aya, hata ukajiweka mbali kiasi gani na yeye, mwida utapigwa na kitu katika moyo wako, ukakumbuka kwamba kuna Mwenyezi Mungu wa kuombwa, ukamuomba, na hiyo hiyo dua moja utakayomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kwamba yeye ni mujibun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni qaribun mujibun. Sisi wanadamu tuna qaribun mustajibun, sisi hufikiria kujibu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hujibu bila kuweka kikwazo kwamba huyu amfanya maasi sana, huyu amfanya madhambi sana, huyu wangu, huyu simtaki aende motoni. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mwida mwanadamu atakumbuka kuna Mola wa kuombwa, ujibu da'wata, iwajibu dua. Dua ya nani? Dua ama da'watul mu'min, da'watul mukhlis, da'watul muhsin? La, ujibu da'watad da'i, najibu dua ya yoyote mwenye kuniomba, muradi ataniomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii man anta, wewe ni nani, Muradi utanyosha mikono, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kujibu. Hajaweka sifa yoyote kwamba lazima mwenye kuniomba awe mu'min, lazima mwenye kuniomba awe ni muttaqi, lazima mwenye kuniomba awe ni katika ibadur rahman. La, asema ad-da'i. Kisha angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika da'i alif na lam ya maarifa, kwamba ujibu da'wata da'i, najibu dua ya yoyote mwenye kunijibu. Ad-da'i katika lugha ya Kiarabu wanazuoni watueleza kwamba ikiwa ni maarifa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajulisha kwamba yuwa kujua vizuri taksiri zako na udhaifu wako, mapungufu yako, lakini hivyo hivyo ni mwenye kukujibu. Lau angesema ujibu da'wata da'in, kwamba najibu ombi la mwenye kuomba, ingekuwaonyesha Mwenyezi Mungu hana haja na wewe, wewe njoo uniombe nitakujibu. Lakini aliposema ad-da'i, kwamba mwenye kuomba kwa maarifa, kwamba ni mwenye kuomba ni mja wangu, nampenda, namfahamu, nimefurahi amerudi kwangu na mimi nitamjibu. Kwa wale ambao kwamba hatujaelewana, mpaka tuingie katika lugha ambayo kwamba watu huipenda. Kuna tofauti ya kusema book, kitabu tu, na kuna tofauti ya kusema the book. Kisema give me a book, kwamba nipe kitabu chochote, kwamba muradi chaitwa nini? Chaitwa kitabu. Lakini ukisema give me the book, nipatie the book, bi maana ni kitabu maalum. Yule ambaye kwamba umemwambia ashaelewa kwamba wewe umemwomba kitabu gani. Kwa hivyo lau atakupa kitabu chochote, kwamba no, no, not this book, the book, nataka kile kitabu. Kwa hivyo tukizungumza masala ya maarifa tumaanisha hivyo kwamba leo ingekuja da'in kumaanisha ni mtu yoyote tu, muradi umekuja kuomba, ahlan wa sahlan. Lakini ilipokuja ad-da'i, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonyesha namna gani kuna connection ya hali ya juu, ile qaribun. Mwenyezi Mungu aonyesha ule ukaribu ambao kwamba yuko nao na huu mwenye kuomba, kwamba yuamfahamu na yuko tayari kujibu ombi lake na yufahamu taksiri zake, na amempa udhuru kwamba huyu ni mwanadamu lakini ni mja wangu. Kwa hivyo ujibu da'wata da'i wakati gani? Idha da'an, wakati wowote anaponiomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka sharti ya kumuomba ndo akujibu, kwamba ujibu da'wata da'i in da'ani, kwamba najibu ombi la mwenye kuniomba ikiwa ataniomba. La, idha da'an, wakati wowote atakaponiomba. Idha katika lugha ya Kiarabu huonyesha kwamba ilikuwa ni kitu ambacho kwamba watu watarajia kitafanyika. Idha jaa, pindi wanapokuja. Hata katika Qur'an, idha jaaka almunafiquna, wanafiki walikuja kweli, kwamba nashhadu innaka la rasulullah. Mwenyezi Mungu amwambia, Mwenyezi Mungu ajua kwamba hao waongo hawa, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Idha jaa nasrullah, pindi itakapokuja, bimaana ni kitu cha tarajiwa kufanya nini? Kutokea. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ujibu da'wata da'i idha da'an, bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango yake wazi, ameketi kumsubiri huyu mja aende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumuomba. Na ndio utaona ulama wametunasihi kwamba hakuna wakati mtu atakano awe ni mwingi wa kuomba dua kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubiri hizi dua, hajaika sharti kwamba lazima sijui na udhu, lazima uswali raka mbili, lazima wewe ni muqimu sala, lazima la la la. Idha da'an, kipindi chochote utakaposimama kusema ya Allah, nimekuja, ni yule ule mja wako, ni yule ule mja wa maasi, nimefahamu kwamba hapana Mola anayetakaniwa kuombwa zaidi yako. Ya Allah naomba hakadha, ya Allah naomba hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu ombi la mwenye kuniomba wakati wowote anaponiomba. Tukimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kama namna nitakavyokujibu Na mimi kuna kitu naomba kutoka kwako. Kukujibu nitakujibu, lakini na mimi naomba kitu kutoka kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyastajibu li, basi angalau anionyeshe kuwa yuwataka kunijibu pia mimi. Wanazuoni wasema kujibu mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujibu maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalau na wewe ukijibiwa dua zako, onyesha juhudi na wewe wataka kumjibu nani? Wataka kumjibu Mola wako. Ukishaomba dua, njoo msikitini uswali. Ukishaomba dua, toa sadaka. Ukishaomba dua, jitahidi sana kuepuka madhambi. Ukishaomba dua, hakikisha una birrul walidaini. Ukishaomba dua, yafanye yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuametaka kutoka kwako wewe. Kule amesema ujibu, kwamba yeye wajibu bila wasiwasi. Alipokuja kutuzungumzisha sisi waja wake, hakusema kwamba idha da'an falyujibu li, kwamba wanijibu mimi, la, falyastajibu li, basi angalau aonyeshe juhudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afahamu kwamba mwanadamu ni kiumbe dhaifu, sisi huwa ni dhaifu. Sasa hivi utamwona mtu anketi, Allah ya Allah ya Allah, pengine ameona mtu amfariki, akashtuka kwamba vijana pia hufa. Akaketi msikitini akaomba toba, akafanya hivi, akaamua kurekebika. Huyu huyu wiki mbili nyingi utamuona kule kule alipokuwa yuko juzi. Ki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halichukulii hili kama tunavyochukulia sisi kwamba Yesu aliniambia utabadilika, Yesu aliniambia hivi, mbona uko hivi? La, Mwenyezi Mungu asema yeye anaotaka ni istijab, ni kumuonyesha kwamba wewe wataka kufanya, japokuwa ni una udhaifu wa kibinadamu, lakini muonyeshe Mwenyezi Mungu kuwa wataka pepo, muonyeshe Mwenyezi Mungu kuwa wataka radhi zake, muonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kando na kuwa wewe ni mja wa madhambi bado wampenda. Angalia yule sahaba alokuwa na tabia ya ulevi, kila kileo alitoka kwa Mtume apigwa mbati, yapigwa zile viboko vyake, yuaenda wiki moja ni nyingi, asharudi tena, yuachapwa viboko vyake, yuaenda wiki. Masahaba akamchoka. Mmoja kipindi yuingizwa katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika masahaba akamlaani kwamba salala, wewe huchoki na ile pombe, Mwenyezi Mungu akulaani kila siku acha. Mtume akamwambia nini? La tal'anhu, usimlaani huyu, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, hakika ya huyu ampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hicho ndio anachokitaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale ambao kwamba ilikuwa tuko katika ulimwengu fulani mbaya mbaya wa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii Ramadhani usijitie kitu katika moyo wako kwamba angalia watu wa msikitini hawa, mimi ndo mgeni msikitini, Mwenyezi Mungu atajibu dua zangu. Naam, Mwenyezi Mungu atajibu dua zako. Mimi bana wa Ramadhani mpaka Ramadhani, Mungu atajibu. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu dua zako. Anayetaka wewe usikie hivyo ni shetani, japokuwa amefungwa, lakini ni kitu alishatia katika moyo wako. Shetani Ibilisi hajawahi kutaka mwanadamu awe juu, hajawahi kutaka mwanadamu awe juu. Siku zote shetani humtaka mwanadamu awe wapi? Awe chini. Nikipiga mfano wa mwisho, naona wakati umeenda sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa awaeleza malaika kwamba mimi nataka kuumba mwanadamu, aliposema inni khaliqun basharan min tin, kwamba mimi nataka kuumba mwanadamu kutokamana na nini? Udongo, Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, nikishamuweka sawa sawa. Jambo la pili, kwanza nkumuumba kutokamana na udongo, pili nikishamuweka sawa sawa, wa nafakhtu fihi, na nikapuliza ndani yake, min ruhi, kutokamana na roho yangu. Na hapa tuelewe, si roho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Kinachozungumzwa katika ruhi ni roho special ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba, aita kwamba hii ni yangu. Kazi yake ni nini? Ni swila, ndo connection kati ya kinachomconnect mwanadamu na Mola wake ni nini? Ni roho. Na ndo maana mwanadamu akiwa akifa, ikiwa yuafa, kinachotolewa ni nini? Ni roho. Bima ni amana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ichukua.
Kisha ukifika kaburini akurudishia, na ikirudishwa ile roho yanaokuja ni maswali tena ambayo kwamba yana connection kati ya mja na nani? Na Mola wake. Kwa hivyo katika khitabu hii wanaoelezwa malaika, Ibilisi alikuweko ndani yake na alikuwa akisikia kwamba mimi nitaumba mwanadamu kutokamana na nini? Na udongo, nikishamuweka sawa sawa. Na hii ni mada nyingine tutakuja zungumza siku nyingine. Faqa'u lahu wa nafakhtu fihi min ruhi, jambo la tatu, faqa'u lahu sajidin. Alipokataa Ibilisi, na ilikuwa ni jambo lishasemwa huko kabla mwanadamu hajaumbwa, na ndio maana Sayyiduna Adam aliposoma yale aliombwa na Mwenyezi Mungu asome, malaika waliambiwa sujudini. Ilikuwa ni kitu washaambiwa kuanzia mwanzo kwamba huyu akishasimama kisawasawa mtafanya nini? Mtasujudu. Ibilisi alipokataa, alipofukuzwa, ama wakati wakataa, hoja yake alisema nini? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Story yake kaishia hapo. Hakusema khalaqtani min narin walakin sawaitahu wa nafakhta fihi min ruhika, hakuyataja hayo. Alisema umeniumba mimi na moto, umeumba na udongo. Nataka na tuelewe, si mwanadamu peke yake ambaye kwamba ameumbwa na udongo, la, hata wanyama pia wameumbwa na udongo. Kwa hivyo Ibilisi aliposema wa khalaqtahu min tin, huu umemuumba na udongo, bi maana sasa huyu Adam na farasi wana tofauti gani? Huyu Adam na ng'ombe wana tofauti gani? Huyu atabaki kuwa mtu wa chini kama wanyama tu wengine. Afahamu kwamba yule farasi na Adam tofauti yao ni kwamba Adam alipata ile istiwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adam alipata kupulizwa min ruhi, kutoka na ile roho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio yanaomfanya mwanadamu akawa ni kiongozi. Ile inni ja'ilun fil ardi khalifa ni hii, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Lakini Ibilisi siku zote atakuona wewe kama ng'ombe fulani tu, mtu mwingine wa ajabu ajabu. Hatawahi kuyaona haya mawili. Ni katika hasad aliyokuwa nayo Ibilisi. Kwa hivyo lau utatia kitu katika moyo wako katika hii Ramadhani kwamba mimi siwezi jibiwa dua, watu hawanijui, hakuna asi mkubwa kama mimi hapa msikitini. Mwenyezi Mungu aiangalia hayo. Amesema ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wewe omba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakujibu, amechukua ahadi. Lakini na wewe falyastajibu li, taka kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamua kwamba hii Ramadhan nitaitumia fi tahdhibil akhlaq, nitaitumia Ramadhani katika kuzibadilisha tabia zangu, nitaitumia Ramadhani kwamba hii ni madrasa ya mimi kubadilisha maisha yangu. Baada ya Ramadhani nataka mimi na Mwenyezi Mungu tuzidi kuwa karibu, mimi na ibada zake tuzidi kuwa karibu, mimi na nyumba zake tuzidi kuwa karibu. Onyesha ile juhudi kwamba na wewe wataka. Walyu'minu bi falyastajibu li walyu'minu bi, kuwa optimistic na Mola wako kwamba naomba tu, tunajua Mwenyezi Mungu mwenyewe yanijua, acha niombe tu. Kwa tumeambiwa uduuni astajib lakum. Muone ilivyokuja huku, uduuni, mkiniomba astajib lakum, nitataka kuwajibu. Lakini ilipokuja huku Mwenyezi Mungu anasema ujibu da'wata hatta. Kwa hivyo ukaomba tu na uduuni astajib lakum, kwamba naomba tu, najua lakini yaweza nijibu, yaweza sinijibu, naijua hali yangu, yani Mungu aache imamu yule, Mungu amwache shekhe yule, Mungu amwache mzee fulani kila siku msikitini anijibu mimi wa kujibiwa dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki hivyo, ataka wal yu'minu bi, uwe una imani kwamba wewe kile unachokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu, la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa na istijab kwake yeye na yeye akawa na ijaba kwako wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii ni istijab, Mwenyezi Mungu amesema kwamba la'allahum yarshudun, atakuwa ni mwenye kutuongoza sisi ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kufikia hapa tutakoma kwa dhiki ya wakati. Afwan alaikum, nimepitiliza wakati, mtanisame kwa hilo. Wa aqulu ma kad sami'tum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na bidii za walimu zetu, na ikiwa nimekosa ni kutokamana na upungufu wa elimu yangu. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana ihdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. شكرا وجزاكم الله خير، وأقيم الصلاة.